Rais William Ruto alitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Tanzania, Jumapili jioni kufanya mazungumzo na mwenzake Rais Samia Suluhu. Ziara ya Ruto nchini Tanzania ikiwa ya tano ya safari zake za nje baada ya Uingereza, Marekani, Ethiopia na Uganda baada ya kuapishwa.
Hatuwezi kugawana umaskini na njaa, lakini tunaweza kugawana utajiri na opportunity. Na utajiri na opportunity tunaweza kuzikuza pamoja.
Viongozi hao wawili wakikubali kuzika uhasama ulioshuhudiwa baina ya mataifa hayo mawili hasa ya kibiashara.
The good foundation that was laid when you came into office and worked with my predecessor, President Uhuru Kenyatta, I have come to confirm that that foundation, I intend to build on it with you to take our countries to the next level.
Hapo awali Tanzania walilalama kuwa Kenya ilipata faida kubwa zaidi katika biashara kati ya mataifa hayo mawili, Ruto akisema Tanzania ndio inanufaika zaidi kwa sasa.
Watu wengi waliona biashara kati ya Kenya na Tanzania inawafaidi wa Kenya kuliko vile inawafaidi wa Tanzania. Lakini mambo yameshabadilika. Leo tunanunua vitu nyingi kutoka Tanzania kuliko vile Watanzania wanavyonunua kutoka Kenya.
Ruto na Samia wakiwaelekeza mawaziri wao kukutana kuondoa vikwazo vya kibiashara vilivyowekwa dhidi ya Kenya.
Na kwa ujumla wataalamu walitambua vikwazo 68 ambavyo vilifanyiwa kazi, vikwazo 54 viliondoka visivyo vya kikodi, non-tariff barriers, na bado kuna vikwazo 14 vimebaki. Na tumetaka mawaziri wetu wa sekta ya biashara na uwekezaji wakutane kwa haraka kufanyia kazi vikwazo 14 ili tuwe na uhuru mpana sasa wa kufanya biashara.
Tuko na suluhu ya mambo magumu, na mama amesema mimi naitwa Kipchirchir, mimi kumaanisha kuharakisha. Sasa tutakuwa na suluhu na kuharakisha ndio haya mambo yote yaweze kufanyika.
Ruto akifichua mipango ya kuagiza gesi ya kupikia kwa bei nafuu kutoka Tanzania kupitia bomba litakalojengwa kutoka Mtwara nchini Tanzania hadi Mombasa.
We will now expedite the gas pipeline from Dar es Salaam to Mombasa and eventually to Nairobi, so that we can use the resources that we have in our region to lower energy tariffs, both for industry and for commercial purposes and domestic use.
Ruto ameubeba kuwa ndio mradi wake wa kwanza atakaoanza na Tanzania, bomba la kusafirisha gesi Dar es Salaam kwenda Mombasa.
Ruto akijipata pebamba japo mcheshi wanahabari wa Tanzania walipomtaka awahutubie kwa lugha ya Kiswahili.
I don't think it's necessary to translate. Kuna mtu haelewi Kiingereza hapa?
For the media.
Wananchi?
For the media.
Haya, nitarudia mimi, wewe wacha, nitarudia baadaye. Wewe utanichanganya zaidi wewe.
Giverson Maina, K24, Nairobi.